Rais William Ruto ameongoza hafla ya kutia saini mswada wa ugavi wa pesa kati ya serikali ya kitaifa na zile za kaunti na kuufanya kuwa sheria katika ikulu ya Nairobi. Sheria hii mpya inatazamiwa kusuluhisha utata wa fedha ulioshuhudiwa baada ya mswada wa kifedha ya mwaka 2024 kutupiliwa mbali.
Your Excellency, sir, I now invite the Clerk of the National Assembly to convey the vellum copies of the three bills for Your Excellency's presidential assent.
The instructions of the speakers of the Houses of Parliament to present to you these three bills for assent. The first one being the Division of Revenue Amendment Bill, which was occasioned by the rejection of the Finance Bill 2024.
Hatua hii inajiri wakati ambapo magavana wamelalamikia kucheleweshwa kwa mgao huu wa kaunti, wakisema chelewa chelewa hizi zinazorotesha shughuli za kaunti. Wa hivi punde akiwa gavana wa Migori Ochilo Ayacko.
As we speak today, counties are not adequately funded. I want to appeal to the national government, to national leaders, to focus on their responsibility. The first responsibility of the national government to counties is to release monies in a time. But there must have been a CS for finance before Mbadi. The one for September had delayed for 72 days. The one for July and August had also delayed.
Gavana Ayacko amewataka wabunge na maseneta kuacha kukashifu serikali za kaunti kwa kutotoa huduma kwa wananchi na badala yake kushinikiza serikali ya kitaifa kutoa pesa kwa wakati ufaao.
I also want to appeal to national leaders, particularly members of the Senate and National Assembly. Hii mambo ya kutembea kwa matanga kukosoa watu wengine muache. As we speak today, counties are not adequately funded. But county governments do not receive adequate monies for roads.
Baadhi ya mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yamekuwa yakimlaumu Rais Ruto kwa kukosa kutoa nafasi kwa sekta zilizogatuliwa kama afya kusimamiwa kikamilifu na serikali za kaunti.
Demands that Ruto fulfill promises of surrendering devolved functions to the county governments. Kenya's public health is in turmoil, with primary healthcare services deteriorating due to unfulfilled promises and administrative bottlenecks. President William Ruto has twice reneged on his promise to transfer devolved functions to county governments.
The national government is clinging to function so that it retains the money. We are still negotiating on the basis of 15% of the revenue should go to counties. No, money must follow function.
Isaac Musyoka, Undugu TV.